Mgama midadi, jeshi midadi, zikiri midadi, zikiri midadi, zikiri midadi. Nakubambira mama magano wize, mama makila kitu, mama makaro, kuba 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 kuba, vimba vimba vimba, zikiri midadi, zikiri midadi.
Kama mlivyoona leo tumejumuika na wenzetu leo katika jeshi la akiba. Siku zote labda niwaambieni kama mjui, kitu bora ni ile akiba. Akiba unayojiwekea nyumbani, unawekea kule benki, huwaga inakuwa bora kuliko ile keshi ulionayo mfukoni. Kwa hiyo ukisikia tumeitwa jeshi la akiba, maana yake sisi ni bora sana. Sisi ni bora sana. Na tumeamua kuonyesha uzalendo huu kwa kuonyesha wenzetu kwamba unapokuja kwenye jeshi la akiba haina maana wewe ni mtu dhalili, kwamba wewe uthaminiki. Maana yake hata sisi tunaweza tukaja, lakini yote ni kuonyesha uzalendo. Tunataka kuweka miili yetu iwe vizuri, lakini pia tuhakikishe kwamba tunapotoka hapa tunakwenda kuhamasisha amani na usalama katika maeneo yetu kwa vitendo. Amani na usalama kwa vitendo. Ndio maana umeona leo madiwani, sijui kama Tanzania imewahi kutokea madiwani 8 katika baraza la madiwani wamekuja kujiunga na jeshi la akiba. Hii ni kwa sababu tunakubaliana kwamba jeshi la akiba ni bora kuliko, kama nilivyowaambia mwanzo, akiba ni bora kuliko ile unajiwekea benki ile. Huwa inakuwa bora, itakusaidia huko mbeleni. Ndio maana leo sisi tumekuja kuungana na wenzetu hapa.
Lakini pia kuna watumishi pale ofisi ya mkuu wa wilaya, nimeambiwa naye amejiunga katika mafunzo haya, alikuwa ananiambia hapa afisa tawala. Hongereni sana. Sasa hii inaipa nguvu zaidi jeshi la akiba kwamba hadi viongozi wameona umuhimu. Kwa hiyo tunapozungumza agenda za maendeleo, pia tunazungumza na agenda mama ya ulinzi na usalama. Kwa wao wenyewe baada ya kupata mafunzo watakuwa mawakili wazuri wa kusimamia, kutekeleza agenda ya ulinzi na usalama, wao wenyewe wakiwa wameielewa vizuri kupitia mafunzo pia. Kwa hili jambo ni kubwa sana, lakini pia litatupa image nzuri kule kwenye jamii ya kwamba hadi viongozi wenyewe wanashiriki moja kwa moja katika mafunzo. Wako wangapi? Wako nane. Wako nane na tena wanaongozwa na mstahiki meya mwenyewe. Kwa hiyo hongereni sana. Na nimemwona yuko pale na amepiga zile raba. Sasa hizo raba tutabadilisha. Hongereni sana. Kwa hiyo ni agenda ambayo hata na wao wakiwa wanasimamia kule itakuwa imewaingia vizuri sana. Kwa hiyo hongereni, na tunaendelea kuhimiza na kuhamasisha viongozi wengine pamoja na watendaji, viongozi wa kuchaguliwa. Maana kama alivyoeleza mshauri wa jeshi la akiba hapa, hakuna itikadi, ila vijana wale ambao wanakidhi vigezo na wako tayari wanakaribishwa, na hata watendaji wanakaribishwa ili kuja kujiunga na mafunzo haya ya jeshi la akiba ambayo yatawatengeneza kukaa vizuri.
Vijana hawa wanatoka katika tarafa za wilaya ya Moshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya Jeshi la Akiba yatafunguliwa leo tarehe 21 Julai 2026 yakiwa na jumla ya wanafunzi 123, wanawake wakiwa 42 na wanaume 91. Mafunzo yatafanyika katika uwanja wa Mashujaa, kata ya Kiusa, tarafa ya Moshi Magharibi, pamoja na kijiji cha Mikameni, kata ya Kahe, tarafa ya Vunjo Magharibi, Moshi Vijijini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya awali ya ulinzi wa usalama wa umma yatakuwa jumla ya majuma 16, kila wiki ikiwa na vipindi 25 kwa dakika 40, kwa maana vipindi vitano kwa siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Watafundishwa masomo kwa nadharia na vitendo. Masomo ya nadharia: watafundishwa uraia, silaha, kwata, huduma ya kwanza, usomaji wa ramani, mbinu za kivita, ujanja wa porini, sheria za kijeshi, masomo ambayo yatawasaidia katika utendaji wa kazi, utekelezaji wa majukumu yao. Masomo ya vitendo: watafundishwa mbinu za kivita, ujanja wa porini, kulenga shabaha, kusoma ramani na utimamu wa mwili.